Pigania wananchi migogoro ya ardhi na kuja na masuluhisho ya ardhi ya migogoro ya ardhi nchini. Ardhi ipimwe tuipate maendeleo. Amekuwa mmoja wakati akiwa mkurugenzi, ameupanga ule mji wa Dodoma mpaka leo hii tunavyoona mipango yote hiyo alifanya huyu Kunambi. Mbunge mzuri, anagombana na mikopo ya ovyo ya ardhi iliyokopa, badala ya kupima ardhi wanakopa kwa ajili ya washa na mambo mengine. Leo anaagwa aende nyumbani. Christopher Ole Sendeka na Emmanuel Ole Shangai wamelalamikia sana mambo ya kuhamishwa kiholela wananchi pale Ngorongoro. Wamelalamika mpaka rais akaunda tume kutokana na hao wabunge wawili. Wananchi wameonewa, wamehamishwa kiholela, wengine wamesumbuliwa. Tume inakuja kuundwa baada ya usumbufu mkubwa na mazila makubwa kupelekwa kwa wananchi, ndio tume inakuja kuundwa. Leo wabunge hao wote walioyafanya hayo wanaagwa bungeni waende nyumbani. Mrisho Gambo, mnaona jinsi alivyokuwa anapambana na wizi kwenye mkoa wake, na watu wakawa wanasema oh, Mrisho Gambo huyu ni muongo muongo. Ameenda mkuu wa mkoa mpya, ameenda kukuta wizi unaoendelea kule Arusha. Leo anataka agwe aende nyumbani. Na ninawapa hii mifano michache. Wabunge hawa 28 ukiichukua orodha yao, bunge lote lililokuwepo hili, ile kilimu yote iliyokuwa inauliza maswali imeondolewa. Wameondolewa ili kupisha ufisadi unaoendelea usipate upinzani wa aina yoyote. Wameondolewa ili kupisha wake wa mawaziri wapate nafasi. Wameondolewa ili kufanikisha magenge ya kisiasa yanayopangwa kwa ajili ya kufanya uharamia kwenye nchi yetu yafanikiwe. Kwa ujumla, mambo yanayoendelea katika uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kielelezo kwamba mtawala na watawala wote wamelenga kuandaa bunge dhaifu, bunge ambalo litaruhusu ubadhirifu na ufisadi wa kila aina ya fedha na mali za umma, bunge ambalo litaruhusu kutungwa kwa sheria mbovu na kuwaumiza wananchi, kutimiza mikataba ya ovyo inayouza rasilimali za umma na kufilisi taifa. Bunge litakaloendekeza uchawa. Sifa. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, naomba kuweka rekodi sawa. Hayo yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi ni anguko la muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, ambapo tulianza kushuhudia viongozi na wakuu waandamizi wa chama na serikali wakibadilishwa na kusafishwa kila uchwao. Tumeshuhudia makatibu wakuu wakibadilishwa mara tatu. Makatibu wakuu viongozi, kiongozi wamebadilishwa mara tatu. Wakurugenzi wa idara ya usalama wamebadilishwa mara nne. Makatibu wakuu wa CCM wamebadilishwa mara tatu. Makamu mwenyekiti wa CCM bara wamebadilishwa mara tatu. Makatibu wa siasa na uenezi wamebadilishwa mara tano. Yaani katika kipindi hiki cha miaka minne, mitano, unakuwa na badiliko kubwa hivyo la viongozi. Sasa hapo tatizo ni nini? Tatizo ni wale wanaobadilishwa au wanayebadilisha. Maamuzi haya ya kubadilisha viongozi wakuu na nyeti unaibua maswali makubwa. Ni kweli jambo hili limefanyika kwa maslahi ya umma au maslahi binafsi? Ni kweli jambo hili la kubadilisha viongozi kwa kiwango hiki ndani ya miaka minne sisi hatujazoea na sio jambo la kawaida, na linadhihirisha kwamba tuna viongozi ambao sio wastahimilivu. Kuenguliwa kugombea ndani ya CCM. Ndugu wahariri, waandishi wa habari na Watanzania, nimeongea kwa ujumla kwa kirefu kuhusu CCM. Sasa kwa kuwa mimi sio mwana CCM tena, nitaomba niongelee kuhusu kuenguliwa kwangu kwa uchache. Kabla Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajashika majukumu ya urais, nilikuwa naibu waziri ofisi yake, ofisi ya makamu wa rais, ambapo nilifanya kazi vizuri na ya kuvutiwa sana. Na alivutiwa sana na utendaji wangu kazi, ambapo alikuwa akinipongeza mara kwa mara, tena kwa barua, na barua ninazo. Nakumbuka operation ya usafi wa mazingira ambapo nilizunguka nchi nzima kusimamia na kuhamasisha usafi hadi kutokomeza kipindupindu nchini, kuweka msimamo na kuhakikisha kuwa taasisi za umma za muungano zinakuwa na ofisi Zanzibar, jambo ambalo nililisimamia kikamilifu na ikawa.
Nakumbuka pia mwaka 2016 na mwaka 2017 nilikuwa mwakilishi siku ya Kizimkazi Day kama mgeni rasmi, ambapo nilifanya kazi nzuri na alinipongeza kwa barua pia. Na mwisho mwaka 2017 alinikomendi vizuri na nikapanda kuwa waziri kamili. Wakati nikiendelea na utumishi wangu bungeni katika kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2025, baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaanza kuona ghafla mahusiano ya kiuongozi na yeye na baadhi ya viongozi wa chama na serikali yamezorota. Nami sikukaa kimya, nikachukua hatua na kufuatilia kujua kulikoni. Nilifanikiwa kufanya vikao na viongozi wakuu wa chama na serikali, wakiwemo aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM wa bara kwa sasa ndugu Steven Masato Wasira, na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndugu Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na wengine wengi. Na mara kwa mara niliomba miadi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo nalo halikuwezekana na sikufanikiwa kurejesha mahusiano hayo. Kwa hiyo mimi sikujua tatizo ni nini, lakini nilianza kusikia kwamba wewe unampiga vita mama, wewe unampiga vita rais. Mimi nikachukua hatua ambayo pamoja ilikuwa ni kukutana na viongozi waandamizi wakubwa wa serikali mpaka vyombo kujua issue ni nini. Lakini na hawa niliowataja hawa kama wanaweza kunikana, tumekaa nao hawa wengine masaa matatu kuzungumza kama kuna changamoto yoyote na kutafuta hata appointment ya kuonana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama taifa ili kuzungumza kama kuna tatizo lolote, jambo ambalo nalo halikuwezekana. Sasa mwaka 2023 nilitungiwa tuhuma za uongo na kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya chama taifa, ambapo katika kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambapo baada ya kupokea maelezo yangu kikao kiliridhika kuwa sina hatia na kwa uzito wa hoja nilizozitoa, mwenyekiti wa kikao hicho mzee Kinana alikuwa excited, akanyanyuka kwenye kiti chake na kunifata na kunikumbatia kwa furaha kubwa, akisisitiza kuwa sina mashaka na majibu na endelea kutekeleza majukumu yako ya kuisaidia serikali, kwenye kikao cha ndani cha kamati cha maadili. Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote. Nne, kufokewa bungeni na kupewa kashifa za kila aina na baadhi ya mawaziri, hasa wanaposhindwa kujibu hoja zangu, hoja za wananchi nilizoziibua bungeni, ambapo badala ya kujibu walinishambulia binafsi. Licha ya kanuni za bunge kukataza mambo hayo, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na kiti. Tano, kutungiwa tuhuma za uongo na kusimamishwa vikao 15 vya bunge mfululizo mwaka 2024 baada ya kuibua kashifa ya sukari iliyopoteza fedha na ajira nyingi za Watanzania na hivyo kukosa uwakilishi wa wananchi bungeni na jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Nne, Rais alipofanya ziara wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu 17 Juni 2025 aliwaeleza wananchi na vikao vya uchujaji kuwa wasinichague, jambo ambalo ni kuingilia mamlaka ya wananchi na ni kinyume na katiba na kanuni ya miongozo ya CCM pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huo, jambo la kushangaza, baada ya mimi kuwasilisha changamoto na maombi ya wananchi wa jimbo la Kisesa, Rais Samia Suluhu Hassan alidai kuwa huko ni kujitafutia umaarufu, jambo ambalo liliwaduaza wananchi wa Meatu na Watanzania wengi waliofuatilia mkutano huo. Itakumbuka pia kabla ya mkutano huo kuanza, mimi na yeye tulitembelea hospitali ya wilaya ya Meatu ambapo vijana wanne Walikuwa wamefariki na wengine 36 walikuwa mahututi, wengine kupata ulemavu wa kudumu kwa kukatika miguu, mikono na masikio, ambapo wote ni kutoka jimbo la Kisesa. Baada ya kupinduka kwenye lori usiku kuamkia usiku wa mkutano kuamkia siku ya mkutano lililokuwa linawasafirisha kwenda kwenye mkutano wake makao makuu ya wilaya mjini Mwanhuzi, jimbo la Kisesa. Pamoja na kwamba nilihudhuria mkutano huo na Mheshimiwa Rais nikiwa kwenye majonzi makubwa ya kufiwa na vijana wanne na wengine wakiwa afya zao ziko hatarini, yani wakiwa mahututi na wengine wakiwa wanasafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa Bugando. Kauli za Mheshimiwa Rais zilinitafakarisha sana, ikabidi nirudie tena na tena kusikiliza hotuba ya mkutano huo ili kuona kama kuna makosa nimefanya, lakini sikuona tatizo lolote zaidi ya kuwasilisha changamoto tu za wananchi. Sasa kiongozi mkubwa kama yule anafika kwenye mkutano wa mbunge wake, mbunge ambaye tena yeye mwanamama, mbunge amefiwa na vijana wanne wako mochwari, wengine mahututi wanapakiwa kupelekwa Bugando, na mimi tumetoka kukagua naye, kuwatembelea naye katika hospitali ya wilaya ya Meatu. Pengine kweli yawezekana sikuwa kawaida, lakini bado niliangalia hotuba yangu ile, sikuona kosa lolote ambalo nilifanya kwenye mkutano ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu kiongozi ana chuki zake za muda mrefu dhidi yangu, na alikuwa tu alisingizia tu huo mkutano, lakini na kwamba ndani huo mkutano alikusudia kuja kusema hayo aliyoyasema. Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita. Taarifa za jina langu kukatwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita na baadhi ya viongozi wa CCM, na baadaye baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ilitangazwa na vyombo vya habari mapema baada ya vikao tu vya kamati ya siasa ya wilaya na mikoa kumalizika, jambo ambalo ni kinyume pia ya katiba na maadili ya CCM na wengi iliwashangaza. Kwa hiyo matukio machache niliyoyaeleza inaonyesha wazi kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa ndugu Samia Suluhu Hassan ana chuki zilizopitiliza dhidi yangu kwa sababu anazozijua yeye, na inafikirisha na kuleta maswali mengi. Moja, nainguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu ya kupigania hatua ya serikali kuweka mnunuzi mmoja katika zao la pamba, kitendo ambacho kimesababisha bei ya pamba kuporomoka kutoka 2500 mpaka 1200. Wananchi kuuza pamba yao kwa mkopo, kuweka mizani mibovu inayopunja zaidi ya kilo 20 katika furushi la kilo 100, makato makubwa ya takriban 800 kwa kilo moja ya pamba. Wananchi masikini wanaolima kwa dhiki kubwa wakiwa na changamoto nyingi za ukame na wadudu waharibifu. Je, hilo ndio kosa langu? Yaani ilikuwa wananchi hawa wamepelekewa utaratibu wa kinyonyaji, mnunuzi mmoja, hakuna ushindani wa bei. Sasa hivi bei imeshuka tena, ilikuwa 2500 miaka mingine, leo ni 1200, lakini nasikia tena imeshuka mpaka 1150. Watu wanapeleka mizani ya ovyo kwa sababu hakuna ushindani. Kifurushi moja linakatwa mpaka kilo 20. Leo wananchi wamewekewa makato tu ambayo hayana ushindani, makato makubwa, mara shilingi 300, mara shilingi 800 kwenye kilo moja ya pamba. Haya yote nilitakiwa mimi niyapigie makofi tu. Kuyakataa haya ndio mimi kinapeleka nifukuzwe CCM, ndio nikatwe kuwa kiongozi, ndio nifutwe kugombea kwa sababu ya kukataa huu udhalimu unaofanywa kwa wanunuzi wa pamba. Katika serikali kusimamia na kudhibiti wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyoripotiwa katika ripoti za CAG na FIU PPRA, ambapo ripoti hizo zimekuwa zikionyesha upotevu wa fedha wenye wastani wa trilioni 30, lakini watuhumiwa wa ufisadi huo wamekuwa hawachukuliwi hatua yoyote za kinidhamu wala kisheria, na mbaya zaidi wamekuwa wakipandishwa vyeo na kuteuliwa nafasi kubwa zaidi za maamuzi. Katika taarifa nimekuwa nikisisitiza kwamba tunayo miamala shuku yenye thamani ya trilioni 443 sasa hivi iliyoripotiwa na chombo chetu cha FIU. Sasa tatizo la Mpina ni kusimamia hayo.
Yaani naenguliwa kugombea kwa sababu ya kukataa ufisadi, kwa sababu ya kukataa wizi, kwa sababu ya kukataa rushwa, kwa sababu ya kukataa fedha za Watanzania zisiibiwe. Ndio maana naondolewa. Naondolewa kwenye nafasi za kugombea, naondolewa. Lakini kutoa maoni na mapendekezo yenye kurasa 235 katika Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, ambapo niliainisha kwa kina namna fedha za umma zilivyoibiwa na kugawanwa na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya watendaji, viongozi wa serikali na watu binafsi, ambao ni zaidi ya shilingi trilioni 40 kwa mwaka hupotea. Hilo ndio kosa langu. Je, hilo ndio kosa langu la kunyimwa nafasi ya kugombea, ya kuondolewa CCM? Kuitaka serikali kuleta bungeni mikataba 43 ya rasilimali iliyoingiwa bila kibali cha bunge kinyume cha sheria ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa langu. Nainguliwa kugombea kwa sababu nimedai ile mikataba iliyoingiwa, na madai haya ni kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba mikataba ya rasilimali lazima iletwe bungeni. Hilo ndio kosa langu la mimi kuondolewa na kukatwa. Kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuzuia udhibiti wa uvamizi wa tembo kwa wananchi wangu, ambao niliomba mbele ya Mheshimiwa Rais siku ile. Wananchi wangu wameuawa katika jimbo la Kisesa katika miaka hiyo niliyozungumza, zaidi ya wananchi 18 walikwisha uliwa na tembo. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua, akaacha kuchukua hatua, akanishambulia binafsi. Kesho yake akauawa mwalimu, na siku iliyofuata akauawa mwananchi mwingine 20 kwa wilaya ya Meatu. Hilo ndio kosa langu, kuwapigania wananchi wangu kwamba sasa kuuawa na tembo basi ndio kosa langu la kuondolewa kwenye uongozi. Naondolewa bungeni kwa sababu ya kupinga vitendo vya utekaji na mauaji ya raia wasio na hatia na ajira za Watanzania kupewa wageni na wengine kushikiliwa mahabusu bila sababu za msingi. Hilo ndio kosa langu. Kuifungulia mashtaka serikali mahakamani kwa kuingiza sukari nchini kinyume cha sheria, kwa kutumia makampuni yasiyo na sifa, kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kutoa misamaha ya kodi kiholela, kuingiza sukari isiyo na ubora na kusababisha hasara kubwa kwa taifa na kuua viwanda na soko la ndani. Je, hilo ndio kosa langu? Si ni jukumu la mbunge kwa mujibu wa ile ibara ya 63(2). Ni jukumu la mbunge kuchukua hizo hatua. Unachukua hatua hizo bungeni, ameshindikana bungeni, ilienda mahakamani. Ndio kosa langu. Mbona ni kwa mujibu wa katiba kabisa. Hakuna uharamia wote, hakuna jinai yoyote. Lakini ndio kosa langu la kufutwa kabisa nisiwe kiongozi kwa sababu ya kuyasimamia hayo, kwa sababu ya kuipeleka serikali mahakamani, ndio nafutwa uongozi. Kuhoji sababu za kuongezeka deni la serikali kwa muda mfupi, miaka mitano, kutoka trilioni 60.9 Aprili mwaka 2021 hadi trilioni 107.7 mwaka 2025, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 46.8, huku kila mwaka tukiwa tunalipa deni la serikali wastani wa trilioni 13.1. Ongezeko hili limepatikanaje? Na nikaomba kwamba okay, kama limepatikana kwa njia sahihi tuletewe basi mchanganuo. Si mnasema tumejenga SGR, haya weka pale SGR tumetumia shilingi ngapi? Mmesema tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, weka Busisi, weka kiwango cha Busisi, lete jedwali linaloonyesha mchanganuo wa matumizi hayo ili Watanzania wote wajiridhishe na matumizi hayo. Na mambo haya yapo kwenye taarifa za serikali, sio takwimu za kutengenezwa na mgombea au mtu yoyote. Mpaka sasa hivi serikali imeshindwa kuwasilisha jedwali la mchanganuo wa matumizi ya mikopo walioikopa kwa muda wa miaka mitano. Liwe kosa la Mpina au kosa lenu. Nimeomba serikali kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya uhalali wa malipo ya shilingi trilioni 1.45438 zilizolipwa kama fidia katika makampuni mbalimbali katika mahakama za kimataifa ya usuluhishi wa migogoro na uwekezaji na biashara, yani ACCID. Fedha ambazo zimelipwa bila bajeti na bila kibali cha bunge. Trilioni 1.438. Mimi nimehoji na nikaomba, hizi ni fedha za Watanzania, haziwezi kulipwa mahala bila bunge kujua, bila wananchi kujua. Tunataka tuelezwe nani alihalalisha malipo haya. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni. Si walitakiwa kunijibu tu.
Kwa hiyo naondolewa ili akosekane wa kuhoji. Kuitaka serikali kuwalipa mishahara na maslahi bora wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani kama inavyofanya kwa viongozi na watendaji wengine wa serikali. Je, hilo ndio kosa langu? Kuwaombea mishahara hawa nao walipwe kama wanavyolipwa viongozi wengine, ndio kosa langu la kuondolewa bungeni? Naenguliwa bungeni, naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupigania barabara za lami na kudai ujenzi wa madaraja kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Ndio kosa langu ning'olewe ubunge kuwa wa Kisesa? Naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupigania ajira za vijana, ambapo hivi sasa vijana wanapomaliza vyuo wanazagaa na hakuna chombo kinachofuatilia shughuli wanazozifanya. Je, hilo ndio kosa langu? Naamini kuwa naondolewa bungeni ili kuondoa upinzani wa hoja na kuruhusu kila kinachopelekwa bungeni kipite kama kilivyowasilishwa, hata kama kina madhara makubwa kiasi gani kwa taifa. Na nimeondolewa ili kupisha magenge ya kisiasa na empire kwa maslahi binafsi. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wahariri, mimi ni kijana ambaye nimefunzwa na kujifunza uzalendo na kujifunza uzalendo na kutumikia nchi yangu kutoka kwa Mwalimu Nyerere na waasisi wetu. Matendo yangu si mapya na utekelezaji wa mafunzo hayo mmekuwa mkiyaona katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akitoa rai kwa vijana akisisitiza, tunataka kuona vijana jeuri katika taifa hili na wenye kujiamini, sio waoga, akina ndio bwana, akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Watanzania. Tunataka vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa hili. Hayo ukiulizwa moja kwa moja tu unasema si ndio hawa akina Mpina, ndio hawa aliyokuwa akiwatengeneza maono Mwalimu Nyerere, haya maono ya muda mrefu, lakini tunakuja kuyatekeleza leo. Leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina, kosa langu ni kuwa jeuri na kujiamini. Kosa langu ni kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu. Kosa langu ni kuasi mifumo, ni kuasi mifumo kandamizi. Kosa langu ni kuisimamia na kuitetea Tanzania. Kwa kuwa haya ndiyo makosa yangu, basi wacha iwe hivyo. Sioni haya wala sitaonea haya makosa haya. Nimejitolea kuwa mkosoaji wa aina hii kwa maslahi ya nchi yangu. Na sasa ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikakomeshe mifumo hii ya kidhalimu, kugandamiza ubwana na ufisadi katika taifa letu kwa vitendo. Mimi nimekataa kuwa sehemu ya historia chafu iliyoandikwa na viongozi wa CCM. Mimi kijana wenu na ndugu yenu nimekataa kuendelea kuwa sehemu ya serikali dhaifu. Mimi Luhaga Joelson Mpina kwa muda mrefu nimekuwa mwanamageuzi. Nimekataa kunyamaza na kunyamazishwa. Mimi nimeamua kusimama na kuyaongoza mabadiliko. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kuyapata nje ya CCM. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kupata nje ya CCM. Mpina na ACT Wazalendo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari na wahariri, kama mnavyonifahamu vyema, mimi ni mtu wa kudadisi na kuchunguza mambo kwa umakini mkubwa sana. Miaka mingi mnanifahamu, ninamfahamu ndugu yangu Zitto Kabwe, na miaka ya karibuni nimefuatilia chama ambacho yeye pia akiwa kiongozi wake. Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba ACT Wazalendo inatoa jukwaa muhimu na madhubuti kwa kufanikisha kazi na ajenda ya kizazi chetu na kuikomboa nchi yetu. ACT Wazalendo imeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa, kisera na kiuongozi kupitia shughuli na misimamo yake.
haswa kupitia baraza kivuli la mawaziri. ACT Wazalendo wamenuisha uzalendo kweli kweli kwa kuzungumza, kwa kusimamia na kwa kusimamia ajenda za wananchi katika kila sekta: uporaji wa ardhi, mifugo, ukiukwaji wa haki, usimamizi na ulinzi wa rasilimali na mambo mengine. Hapa nimekuwa pia hata kabla sijajiunga na ACT Wazalendo nilikuwa nikifuatilia sana, nakuta uchambuzi mkubwa kabisa wamechapisha uchambuzi wa taarifa ya CAG, chama pinzani, na ukweli ni chama cha kichanga kwa sababu ukiangalia kwa maana ya kuanzishwa kwake, lakini unaona watu wanatumia wanaumiza kichwa. Taarifa ya CAG ina kurasa nyingi sana, ukichukua vitabu vyote ni zaidi ya kurasa 3000. Wanachambua, wanatoa ushauri wa kitaalamu serikalini. Kwa hiyo ni chama ambacho nimekuwa nikikifuatilia sana nyenendo zake hata kabla ya kujiunga nacho. Hata hivyo, yapo mambo muhimu makuu ambayo mimi Luhaga Joelson Mpina nakubaliana pasipo shaka kwamba ACT Wazalendo, mimi na ACT Wazalendo tutasisitiza na kuyafanyia kazi. Ufisadi umeshamiri nchini. Aliyepashwa kupambana na ufisadi anawaambia mawaziri wake wale kwa urefu wa kamba zao. Hatutaki mzaha wa ulinzi wa rasilimali za taifa hili, halikubaliki hata kidogo. Sisi tutawashughulikia mafisadi kweli kweli na tutazikata hizo kamba walizofungwa nazo. Rasilimali za umma zinauzwa kama peremende. Rasilimali, lazima tukomeshe uharamia huu. Lazima turejeshe thamani ya nchi yetu. Tutahakikisha rasilimali za umma zinalindwa kwa wivu mkubwa na zinasimamiwa kwa weledi mkubwa kwa ajili ya manufaa na maslahi ya taifa letu. Kauli mbiu yetu inayosema taifa, taifa la wote, maslahi ya wote. Tatu, hakuna kitu cha thamani katika nchi yetu kama maisha ya kila mmoja wetu. Haiwezekani watu wanaendelea kutekwa na kuuawa. Haiwezekani uhai wa thamani ya maisha ya wananchi yakachezewa. Hatuwezi kukubali hoja dhaifu kwamba eti kufa ni kufa tu, kwamba kifo ni kifo tu. Hili halikubaliki. Haiwezekani vifo hivi vinatokea, waziri, IGP, DCI, OCD na makamishna bado wako maofisini. Huu mfumo mzima lazima ufumuliwe. Ni lazima wasiojulikana wajulikane, lakini waliopotea nao tuwapate. Nne, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa rasilimali asili. Serikali ya CCM imeshindwa kuzitumia vyema kwa maslahi ya wananchi wote. Badala yake imejikita katika kukopa kukopa kila uchwao. Tuna jukumu la kujenga taifa lenye uchumi linalojitegemea kutumia miradi mikakati kama Mchuchuma Liganga, lakini tunayo madini, tuna gesi, tuna misitu na mali asili zingine ambayo utaleta manufaa makubwa na unafuu mkubwa wa maisha kwa Watanzania. Tano, tunasema kwamba serikali ya CCM inawakamua wananchi na kuwawekea mfumo wa kutozwa kodi lukuki. Hili halikubaliki. Sote tunasema tutawapunguzia wananchi mzigo wa kodi na tozo. Tutajenga taifa lenye mazingira rafiki kufanya biashara na shughuli za uzalishaji. Tunalaani kitendo cha wananchi kunyimwa huduma za afya kwa kukosa fedha. Hivi sasa ukienda hospitali kama huna fedha utakufa. Ukifa ndugu zako hawapewi maiti mpaka walipie kuikomboa maiti ya ndugu yao. Lakini serikali ya CCM inauza hadi maiti, hali ambayo haikubaliki. Lazima tuhakikishe kila Mtanzania anapata bima ya afya inayomwezesha kupata huduma zote za matibabu. Hakuna biashara za vifurushi. Na hapa mambo unapewa bima mpaka inayochagua magonjwa. Ni mzaha uliopitiliza. Yaani unapewa bima alafu inachagua magonjwa. Yaani ukiugua hii ndio utatibiwa. Sasa alafu hela zinakatwa bila kuchagua magonjwa. Saba, tunaumizwa kitendo cha vijana wanaosoma kumaliza vyuo na kuishia kuzagaa mitaani. Ajira hakuna. Utawala wa CCM umeishiwa maarifa ya kuzalisha ajira. Tunahitaji uchumi ambao uzalishaji wa ajira Tunahitaji serikali inayojihusisha moja kwa moja kwenye kuzalisha ajira zitakazo waneemesha Watanzania wote. Hata pale nilikuwa naangalia pale kwenye harambee pale, kwenye nchi yetu hakuna watu ambao wamenyanyasika kama wafanyabiashara. Wafanyabiashara, wakandarasi na wazabuni wa nchi hii wanaidai serikali zaidi ya trilioni 3.5. Almost asilimia ya tenda zinazotolewa nchini, karibia asilimia 70 ya miradi ya fedha zote tunazoziidhinisha wanapewa wageni miradi hiyo kuitekeleza. Serikali imeshindwa kusimamia sera ya ulinzi wa viwanda ndani ya nchi. Watu wanajenga viwanda hapa vya chanjo, wanajenga viwanda hapa vya mafuta, badala yake wanaruhusiwa tena madalali wengine kuleta bidhaa hizo hizo ambazo ndani ya nchi zinazalishwa na kuua viwanda hivyo. Wauzaji wa sukari hawa, nilienda mahakamani mwaka jana, viwanda hivyo vingekufa. Mpaka sasa hivi nchi ingeanza kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kila mwaka. Bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa tu hapa ndani ya nchi zinaagizwa nje ya nchi. Wewe unajenga kiwanda hapa cha mbolea, alafu nchi inaagiza mbolea nje ya nchi. Ni manyanyaso juu ya manyanyaso. Ukienda kwa wachimbaji wadogo kule wanatozwa kodi. Mtu anachimba, unachimba mawe mifuko 100, karibia mifuko 50 yote wanagawana watu, mara ushuru, mara huyu nani, mara huyu nani yani. Licha ya gharama zote ulizotumia wewe pale. Maeneo ya wachimbaji wadogo yamekabidhiwa wageni. Yamekabidhiwa wageni bila aibu. Sasa ukiwaona pale wako pale wanashiriki harambee, lakini pale wengine waliokuwa wanashiriki harambee tunawadai zaidi ya bilioni 400. Hawakuwahi, wameshindwa kuzilipa bilioni 400 tunawadai. Pale anaenda kwenye mkutano wa CCM kwenda kutoa bilioni 1 ili asidaiwe zile bilioni 400 tunazomdai. Tunaikataa. Nilikuwa nazungumzia swala la ajira. Tunaikataa mikopo maarufu, mikopo ya kausha damu kwa kila mama na mfanyabiashara wadogo. Mikopo hii imewaumiza sana na vya kutosha na kuharibu familia nyingi. Tunahitaji asilimia 10 za mapato ya halmashauri zinatengwa na zinagawiwa kwa haki na kuhakikisha wananchi walengwa wote wananufaika nayo. 9, tunatambua thamani ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Makundi haya ni ya muhimu sana, kwani yanatuhakikishia usalama wa chakula na uchumi wa taifa letu. Sekta hii ni nyeti kwa kuwa zinaajiri mamilioni ya Watanzania. Tutahakikisha tunakabiliana na changamoto walizo nazo ambazo ni nyingi tu. Kama nilivyosema, bei za mazao zinauawa kila leo. Mnatangaziwa tu leo bei imeshuka, leo soko la mazao hamna. Tumeshuhudia umasikini umeshamiri. Watanzania milioni 26 hawamudu kupata chakula na kujikimu katika nchi yenye utajiri mkubwa kama hii. Tunakataa mfungamano yote ya umaskini, mafungamano yote ya umaskini. Sisi sio maskini. Sisi sio maskini. Sisi sio masikini. Sisi sio wanyonge. Na umaskini sio jambo la fahari. Umaskini ni pandikizi la CCM tu. Kwa maono haya, nina kila fahari kusema kwamba niko kwenye chama makini na jukwaa sahihi la kuwakomboa wananchi. Unakutana na chama cha wazalendo kama hiki, hawana ruzuku kama CCM. CCM ambayo ina kila kitu,